Download na install app ya Bongo Boxing Safari.
Kiukweli nilimuomba sana, nimeamini ala siku zote mtupi mja wake. Kanionyesha zawadi ambayo nilikesha, nililala usiku nikimuomba, na leo Ijumaa nilitumia kwa kumwomba Mwenyezi Mungu, leo kanithibitishia ukubwa wake. Kwa hiyo nasema alhamdulillah, namshukuru Allah.
Kazi imeonekana, ila nitoe big up kubwa sana kwa nyinyi watu wote wa media na waandaa pambano hili. Game ilikuwa nzuri. Cosmas Cheka ameonyesha uzuri wake, lakini Muhsin Swaleh ameonyesha kuwa yeye ni mzuri zaidi ya Kosi. Mchezo ulikuwa mzuri na ndio maana umekwenda mpaka raundi ya 10 na Muhsin kuibuka mshindi kwa kuchukua kwa pointi. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu tumechukua kwa majaji wote watatu, na hii kutokana nimempa sparring card. Ila niwaambie wa Tanzania, mapafu ya mbwa hii sio mikono, hii ni nyundo. Na wasubiri, niko fiti kama chuma muda wote, saa yote. Bondia jana siku zake za kufa zimekaribia sasa hivi.
Ngumi zimeonekana, ngumi tumecheza, matokeo yametoka. Kwa hiyo hata nikisema matokeo vipi, watu wameona mchezo. Siwezi kuongea kwamba nini matokeo, hata kama nikiongea matokeo hawezi kubadilika. Labda wameona wao mimi nimekosea sehemu fulani, lakini sijui, siwezi kuongea kitu kwa sababu wao ndo wanatokeo, matokeo yashatoka, lakini kuna watu wanataka boxing, wanataka kucheza, wanakatisha tamaa.
Mashabiki wana doubt. Lakini tatizo lipo kwenye ma judgment. Judgment wengi wanaandafia kwa kuwa labda game iko kwenye wilaya ambazo tunacheza nao.
Lakini yote kwa yote, napenda kuambia tu viongozi wangu wasimamia boxing kwamba wanatakiwa next time wajirekebishe, wasiogope, kwa sababu wanaogopa, wanataka kupigwa.
Yeah, real, real.
Never. Boxing haiwezi kukua.
Bongo Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.